Na somo ambalo tutakuwa tunajifunza siku ya leo ninasema ya kwamba kuwa mwaminifu mbele za Mungu.
Galatia 4.
Wagalatia 5 ule mstari wa 22 mpaka wa 23.
Biblia inasema, lakini tunda la Roho ni upendo,
Naam. Ndio.
furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. 24. Na hao.
Ishia tu hapo, ishia tu hapo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo tutajifunza somo linalosema ya kwamba kuwa mwaminifu mbele za Mungu, na nimeanza na hicho kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka wa 23 kama msingi wa ukisoma hapo kwenye Wagalatia 5 ukianzia ule mstari wa 16, Paulo anaanza kuandika, anasema ya kwamba basi enendeni katika roho wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili.
Mm. Mm.
Alafu anazungumza kwamba mwili uwaga unashindana pamoja na roho, na anasema kwa sababu hivi vinapingana wala hamwezi kufanya mnayotaka. Alafu mstari wa 19 na wa 21 anataja tabia za asili za mwili wenye dhambi. Mwili wenye dhambi anataja matendo yake yaliyopo, lakini anapofika hapo kwenye mstari wa 22 na 23 anataja tunda la Roho Mtakatifu. Na Paulo ameandika, niseme ya kwamba kwa namna ya tofauti sana, amesema ya kwamba lakini tunda la Roho ni, hajasema ya kwamba lakini matunda ya Roho ni.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ametumia neno umoja, hajatumia neno wingi. Na kwa nini hajatumia ya kwamba asiseme matunda ya Roho Mtakatifu na aseme tunda la Roho Mtakatifu? Amesema tunda la Roho Mtakatifu kwa sababu vile vyote ambavyo vinatajwa hapo, mambo 9, na hajataja tu 9 kwa sababu anapomaliza jambo la 9 anasema na mambo mengine yanayofanana na hayo. Kwa hiyo kumbe maana yake sio 9 peke yake. Japokuwa kuna watu wanafundishaga wanasema matunda ya Roho Mtakatifu yapo 9. Biblia pale haijasema matunda ya Roho Mtakatifu, imesema tunda la Roho. Na amesema tunda la Roho kwa sababu tunda la Roho maana yake ni tabia ya Roho Mtakatifu ambayo inazaliwa ndani ya mtu baada ya huyo mtu kujaa Roho Mtakatifu. Kwa Paulo anapozungumza kwa habari ya tunda la Roho Mtakatifu na sio matunda ya Roho Mtakatifu, anamaanisha ni ile tabia ambayo mtu anaipokea baada ya kuokoka, alafu kisha baada ya hapo huyo mtu anajazwa Roho Mtakatifu. Na anapojazwa Roho Mtakatifu, ile tabia ambayo Roho Mtakatifu anaizaa ndani ya mtu ndio inaitwa tunda la Roho. Ndio maana pale ametaja mambo 9. Alafu mwisho wa siku alama anayomalizia pale, wale waliosoma sasa Kiswahili hata cha darasa la 7, kwamba ukiweka mkato, nukta na mkato, unamaanisha ya kwamba vile vitu ambavyo ulikuwa unataja havijaisha, vinaendelea. Kwa hiyo kumbe, na amekazia kabisa akasema kwamba juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Maana yake kumbe kuna mambo mengine, ila kuna mengine yanafanana na hayo, haipo sheria. Haipo sheria hamaanishi ya kwamba mtu afuate neno la Mungu, ila anamaanisha ya kwamba mtu anakuwa yupo juu ya sheria kiasi kwamba hahitaji kusukumwa kwanza na sheria ndio atende mambo, ila sheria inakuwa ipo ndani yake, imezaliwa kama tabia na Roho Mtakatifu ndani yake. Na katika hizo tabia ambazo Roho Mtakatifu anazizaa ndani ya mtu ambazo kwa ujumla zinaitwa tunda la Roho, mimi nimechukua kimoja ambacho kinaitwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutajifunza kwa habari ya uaminifu kwa mambo machache, halafu baada ya hapo tutakuwa tunamaliza. Jambo la kwanza ambalo natamani nizungumze ni maana ya uaminifu. Labda niulize swali. Ukisema ya kwamba kuwa mwaminifu maana yake ni kuwa mwaminifu. Eti Mama Yohana, kuwa mwaminifu maana yake ni?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitasema kadri ninavyoelewa.
Ndio.
Kuwa mwaminifu yaani ni pale unapokuwa mkweli, yaani unapokuwa mkweli, yaani unasema kitu ambacho, kuwa mwaminifu yaani pale unapoahidiwa na kitu, yaani unamwambia mtu nitakuja siku fulani, au unampa kitu au unaahidi kitu unakitimiza.
Unapokuwa mkweli. Sawa. Ndaeliza wewe kuwa mwaminifu maana yake ni
Mimi ninavyoelewa kwamba kuwa mwaminifu ni nitasemaje sasa?
jibu unapofahamu.
Yaani kuwa mwaminifu ni kutekeleza, yaani ni nani kufuata
Bwana Yesu asifiwe.
kufuata.
Bwana asifiwe. Nimechukua hicho kipande kimoja. Naam.
Kuwa mkweli.
Kuwa mkweli. Sawa. Nimechukua hicho kipande kimoja. Unajua muda mwingine watu tunaweza tu tukasema ya kwamba tunda la Roho Mtakatifu afu tukataja mambo, lakini ukiulizwa jambo moja moja maana yake nini, ukilielezea kila moja moja maana yake unaweza ukapata, afu na baada ya hapo unaweza ukakuta unapata uelewa zaidi kwenye jambo moja. Kuna mahali Biblia inasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Yaani usipojua maana ya kila ambacho kimeandikwa pale, unaweza ukaanza kufanya tofauti na vile ambavyo Biblia imekusudia, au muda mwingine ukafanya usifikie kwenye kile kiwango ambacho kinachotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uaminifu. Unajua neno uaminifu tunaweza tukalisema katika namna tofauti tofauti, kama alivyosema Mama Yona kwamba ni kuwa mkweli, lakini maana ambayo mimi nimeichukua kutoka kwenye Biblia katika maeneo tofauti tofauti ambayo watu walionyeshwa kuwa waaminifu. Yaani kuwa mwaminifu ni kufanya kitu kama vile ambavyo kilikuwa kinatakiwa ukifanye. Mfano mwepesi ni kwamba umeahidi, umesema hivi, na nitatoa hii hela siku fulani. Baada ya kuahidi hiyo hela ya kwamba nitatoa siku fulani, ile siku inapofika ukakutwa hiyo hela hauna. Ili uwe mwaminifu inabidi utoe taarifa kwamba nilitakiwa nitoe hii hela, hasa kwa sababu ratiba zangu zimekataa, ninaomba niongezewe siku. Lakini ukipita ule muda hujasema chochote, kibiblia umeshindwa kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uaminifu kibiblia ni kufanya kitu kama vile ambavyo kilikuwa kinatakiwa kufanywa. Sasa kwenye kufanya kitu kama vile ambavyo kilikuwa kinatakiwa kufanywa, nitumie lugha hii. Ukitaka uwe mwaminifu kibiblia, fanya mambo haya matatu. Yaani hivi, vile ambavyo unavyowaza, vile ambavyo unavyoongea na vile ambavyo unavyotenda kiwe ni kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Vile ambavyo unavyowaza, vile ambavyo unavyoongea na vile ambavyo unavyotenda, vile vitu viunganishe afu viwe kitu kimoja. Maana yake nyepesi ni kwamba kama ukiulizwa swali kwamba umeulizwa swali fulani juu ya maisha yako au juu ya jambo fulani, vile ambavyo mawazo yako yanavyoongea ndivyo ambavyo utamke kutoka kwenye kinywa chako, na baada ya pale utende vile vile sawa vile ulivyowaza, ulivyoongea na kutenda, utende vile vile. Ukifanikiwa kufanya hivyo, wewe ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa changamoto ya watu wengi, anaweza akawaza kitu kingine, yani kwenye mawazo yake kinaongea kitu kingine, Ili ukimuuliza aongee, anaongea kitu kingine. Lakini pia hata kutenda anatenda kitu kingine. Ukishafanya hivyo tu unakuwa umekosa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimesema hiyo ni maana ya uaminifu. Sasa kuwa mwaminifu mbele za Mungu maana yake ni kufanya jambo la Mungu kama vile ambavyo Mungu alikuwa anataka lifanyike. Maana yake kama Mungu alitaka useme jambo fulani kwa namna fulani, uliseme kwa namna ile ile, hapo unakuwa mwaminifu mbele za Mungu. Usije ukalipunguza wala ukaliongeza. Ndio maana kwenye Mithali anasema ya kwamba neno la Mungu kwenye Mithali 30 mstari wa 5 na wa 6 anasema kila neno la Mungu limehakikishwa, usije ukaongeza au ukapunguza neno katika maneno yake ukaonekana kuwa ni mwongo. Kwa hiyo kumbe maana yake ili uwe mwaminifu mbele za Mungu unatakiwa usipunguze wala usiongeze katika kila ambacho Mungu amekisema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maana nyingine ya uaminifu inatumika au inatajwa, inatokana na neno la Kiingereza linaitwa faithfulness. Yaani ni maneno mawili yameunganishwa. Faith kwa lugha ya Kiswahili maana yake ni imani. Fullness maana yake kujaa. Sasa neno faithfulness inamaanisha ya kwamba imani iliyojaa. Kwa namna gani inaitwa imani iliyojaa? Kwa tafsiri za niseme za kisiolojia au za mafundisho ya kibiblia, imani inatafsiriwa kwa maneno mawili. Japokuwa watu wengi wanasemaga imani maana yake nini? Wanasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini imani kibiblia inatafsiriwa kwa mambo mawili. Yaani ni jumlisha mambo mawili. Jambo la kwanza linaitwa trust, yaani kusadiki. Alafu jambo la pili inaitwa obedience, kutii. Sasa imani au faith kwa lugha ya Kiingereza huwaga tunasema ya kwamba kila ambacho unachokisadiki kutoka kwenye moyoni mwako na kwenye kinywa chako, ukijumlisha utii ndio inageuka kuwa nini? Imani. Yaani hivi, nichukulie mfano mwepesi. Wewe unaamini ya kwamba Mungu anaweza akakuponya. Kile kitendo cha kuamini wewe na Mungu anaweza kukuponya, hii inaitwa umesadiki. Lakini ukiongezea utii ya kwamba ukalitii lile neno ambalo Mungu amelisema ya kwamba anaweza akakuponya, ndipo imani inafanya nini? Inatokea. Ndio maana mtu yeyote ambaye anafanya muujiza wa kimungu alafu sio mtii, yule anatumia nguvu za giza. Na hata kama hajatumia nguvu za giza, Mungu alichokifanya, ameamua kufanya ule muujiza ili jina lake lisiaibike, lakini yule mtu anakuwa na hukumu. Kwa sababu imani kwa mjibu wa kimungu ni kila ambacho mtu anakisadiki kwa moyo wake na kwa kinywa chake, lakini baada ya pale aongezee utii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumbe tunapozungumza kuwa mwaminifu mbele za Mungu ni kuyasadiki yale maneno ya Mungu, baada ya pale unayatii. Hapo ndipo unakuwa umegeuka kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na hii uaminifu inaitwa ni tunda la Roho. Ni tunda la Roho Mtakatifu kwa sababu gani? Hakuna mtu ambaye anaweza akawa mwaminifu kama Roho Mtakatifu hajaingia ndani yake akayabadilisha maisha yake. Watu wengi wanaweza wakashindwa kuwa waaminifu kwa sababu tu hawajamruhusu Roho Mtakatifu aweze kutawala maisha yao. Labda niwape jambo moja ambalo niseme kwamba kiusahihi kibiblia lipo hivyo. Lakini watu wengi kutokana na kuishi katika mazingira ambayo sio sahihi wamejitengenezea namna fulani ambazo sio sawa. Mfano mwepesi ambao watu wanautumia, labda niulize, waga wanasema hivi. Inawezekana na nyie mnaamini, labda nianzie kuwauliza swali. Hivi duniani kuna mtu mkamilifu? Hayupo. Kwa msingi upi?
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema mimi niko mkamilifu, ila saa nyingine unaweza kukosea,
Kukosea.
kumkosea Mungu. Ndio maana mimi nasema kwamba hapa duniani hakuna mkamilifu.
Yaani kitendo tu cha kuamini ya kwamba unaweza ukamkosea Mungu, tayari unakuwa upo nje ya neno la Mungu.
Na ndio maana nimesema hivi. Yaani kuna baadhi ya mambo watu wameaminishwa kiukweli, kibiblia wako nje kabisa na msingi wa neno la Mungu.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu gani? Sababu ni moja tu. Nizungumze na ndi eh? Na siku hizi nimeanza kuwa nasahau Kiswahili sasa. Kuna neno la Kiingereza wanaita scenario, tukio. Nizungumze matukio mawili. Tukio la kwanza, kama mtakuwa wasomaji wazuri wa Biblia, wakati Mungu anamuumba Adamu pamoja na Eva akaweka kwenye bustani ya nini? Ya Edeni. Alipowaweka kwenye bustani ya Edeni, Mungu aliwaagiza ya kwamba wafanye kazi wale aina fulani ya matunda na aina fulani ya matunda wasile. Na tunaamini ya kwamba wakati Adamu na Eva wakati wanaumbwa, waliumbwa kwenye ule ukamilifu wa kimungu pasipo dhambi. Si ni sahihi? Na hilo ndilo lilikuwa kusudi la Mungu la milele, mwanadamu asimkosee nani? Mungu. Lakini wakati huo huo Mungu alikuwa amewapa uhuru wa kuchagua. Sasa Adamu kwa kuchagua yeye mwenyewe pamoja na mke wake, wakachagua kumkosea nani? Mungu. Na baada ya kumkosea Mungu likazaliwa jambo la pili ambalo linaitwa mwanadamu na asili ya dhambi. Toka hapo Biblia ikaja ikasema hivi kwenye Warumi, kwa sababu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Sasa hilo neno kwa sababu wote wametenda dhambi lina maana ya kwamba kwa kosa la Adamu wanadamu wote wakahesabiwa wametenda nini? Dhambi. Kwa sababu Mungu ana sheria moja inaitwa sheria ya uwakilishi. Adamu alipokosea, kwa sababu ni Adamu ndio mwanzo wa wanadamu wote, wanadamu wote waliofuata wakahesabiwa wametenda nini? Dhambi, wanahitaji ukombozi kwa njia ya Yesu. Lakini ili Mungu hilo jambo aturudishe kule mwanzo, akaja Yesu. Yesu alipokufa msalabani akawa mwakilishi wa pili. Tunafahamu ya kwamba Yesu anaitwa Adamu wa pili. Si ni sawa au hatufahamu? Itabidi tuje tufundishe. Yule Adamu wa kwanza aliitwa mwanadamu aliyetenda dhambi. Lakini Yesu anaitwa Adamu wa pili ambaye hajawahi kutenda nini? Dhambi. Sasa Yesu anaitwa Adamu wa pili, amekaa mahali pa kutuwakilisha ili kwamba tukiishi maisha kwa kuiga kama yeye, tunatembea mpaka tunafika sehemu tunakuwa wakamilifu. Na tunafikaje kuwa wakamilifu? Yesu anapotuokoa anatutoa dhambini. Yaani Biblia inasema hivi, tukisha kuokoka tunahamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza, tunaingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Na tukiingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, kinachofuata Mungu anachokifanya ni kwamba anatujaza yule Roho wake Mtakatifu. Na kitendo cha Roho Mtakatifu kuingia ndani yako, yaani sasa sijui nitumie lugha gani. Unajua Roho Mtakatifu si ni Mungu? Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya nani? Ya Mungu. Kwa lugha nyepesi ni nani? Ni Mungu. Sasa Mungu, unaweza ukatenda dhambi Mungu akiwa ndani yako? Hilo ndio funzo swali jepesi. Eti Mama Yohana. Yaani Mungu yuko wapi? Ndani yako. Yaani Mungu akiwa ndani yako maana yake wewe umegeuzwa, umerudishwa kwenye ile asili ya uungu ya kwanza. Sasa ile asili ya uungu ya kwanza haina tabia za dhambi ndani yake. Maana yake sasa ni nini? Maana yake ni kwamba Adamu ile mara ya kwanza alikuwa anahesabika kama mkamilifu ambaye hana dhambi. Sasa kwa kuja kwa kufa Yesu msalabani, Yesu anachokifanya, anaitwa Adamu wa pili, anageuza ule mchezo alioufanya shetani, anaturudisha kule mwanzo kabisa Edeni, ili tuwe na yule Roho Mtakatifu ambaye anatajwa kwenye Mwanzo 2:7. Biblia inasema hivi, Mungu alipomuumba mwanadamu kutoka kwenye mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai. Ile pumzi ya uhai sio kupuliza hivi, inamaanisha kwamba Mungu alitoa sehemu ya roho yake akaiweka juu ya nani? Ya mwanadamu. Maana yake alitoa uungu akauweka juu ya udongo. Sasa uungu hauwezi kutenda dhambi. Ndio maana swala la kusema ya kwamba hakuna mwanadamu aliye mkamilifu limewatengenezea wanadamu mazingira ya kujihalalisha kutenda nini? Dhambi. Wengine mpaka wameokoka ila wanaamini ya kwamba wanaweza wakatenda nini? Dhambi. Ukweli ni kwamba aliyeokoka akijaa Roho Mtakatifu na akifahamu ukweli huwaga hatendi dhambi. Wanadamu huwaga wanatenda dhambi hata kama ameokoka kwa kukusudia, sio kwa bahati mbaya, kwa sababu Roho Mtakatifu ni mwaminifu kiasi kwamba wewe ukitaka kutenda jambo ambalo liko kinyume na mapenzi ya Mungu, hata kama hujafundishwa, unasikia hukumu wapi? Ndani. Mfano mwepesi, Unaweza ukawa umekaa katikati ya kundi la watu, inawezekana wameokoka au hawajaokoka, wakaanza kuongea maneno ambayo kidogo sio mazuri. Ukitaka kutoa hoja, unasikia moyoni pana kataa. Ukijilazimisha tu kutoa hoja mahali pale, umeshindwa kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Maana yake ule uungu, yani ile asili ya uungu, ule uwepo unaondoka, unabaki peke yako. Baada ya pale ndo watu sasa wanajihalisia ya kwamba wanaweza wakamkosea Mungu, lakini kiuhalisia, yani baada ya Yesu kuja haturuhusiwi kutenda dhambi, tunatakiwa tuwe wakamilifu.
Hiyo ni kweli kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu, tunapozungumza kwa habari ya kuwa mwaminifu mbele za Mungu, maana yake ni kufanya yale mambo yote ambayo Mungu anatutaka tutende, kwa sababu tunapofanya mambo ambayo Mungu anatutaka tutende, hapo ndipo tunapotembea kwenye yale makusudi ya Mungu.
Amina.
Sasa mojawapo ya jambo la ajabu ambalo lipo kwenye Ufunuo, amesema hivi, hamna kinyonge wala kidhaifu kitakachoingia katika mji ule ambao ni Yerusalemu mpya. Sasa swali linakuja, kinyonge au kidhaifu? Maana yake kinyonge kwa lugha nyepesi si kitu chenye dosari. Na Biblia imesema hivi kwenye Waefeso 5 mstari wa 25 mpaka wa 27. Alikuwa anazungumza kwa habari ya ndoa. Alikuwa anasema kwamba mwanaume ampende mkewe kama vile Yesu alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili apate kujiletea kanisa, apate kujiletea kanisa takatifu lisilo na kunyanzi wala waa katika hayo yote, lakini takatifu la kumpendeza Mungu. Sasa neno dosari au waa kwa lugha nyepesi kabisa, ushawahi kufua nguo, nguo ni nyeupe, ukiivaa kuna mazingira huwa inatengeneza manini? Madoa. Sasa kibiblia inasema hivi, utakatifu ni kutokuwa na doa lolote. Yaani hivi ukifua shati ukiona ina doa, kibiblia maana yake ile haina utakatifu. Sasa Biblia inasema Yesu ametutakasa kiasi kwamba tunatakiwa tukue tufikie kwenye ukamilifu, kiasi kwamba hatuna doa lolote. Tunaelewana watu wa Mungu?
Amina.
Fundisho la kwamba mwanadamu anaweza akamkosea Mungu au akatenda dhambi ni fundisho la kishetani, kwa sababu kama Roho Mtakatifu yupo ndani yetu na Roho Mtakatifu ni Mungu, Mungu hawezi akatenda dhambi. Yaani ukiona tu tumefika mazingira ya kuanza kujiarashia ya kwamba tunaweza tukatenda dhambi, tunakuwa tumetoka nje ya msingi wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe waaminifu kwenye kila ambacho Mungu anachokisema. Tuwe waaminifu. Na tunapokuwa waaminifu kwenye kila ambacho Mungu anachokisema, ndipo ambapo nimeelezea ile maana ya pili ya maana ya uaminifu kwa maana ya tunda la Roho Mtakatifu linaloitwa faithfulness, yaani imani iliyotimilifu. Mtu ambaye anakuwa mwaminifu kwenye kila ambacho Mungu anachokisema, imani yake huwaga inakuwa inafika kwenye aina ya imani inaitwa tunda la Roho, ambalo hahitaji kuhangaika sana, yeye anatamka tu mambo yanatokea. Mfano mwepesi wa imani iliyokuwa ikafikia kwenye sehemu ya kuitwa faithfulness, yani tunda la Roho Mtakatifu. Unaweza ukawa unakemea pepo, unahangaika sana, akaja mtu ambaye amefikia kwenye hiyo imani akasema tu wewe pepo toka, muache. Na pepo ikafanya nini? Ikatoka. Sasa pepo huwaga inatii kwa vile ambavyo huyu mtu alivyo na mamlaka, lakini mamlaka ya huyu mtu inategemea kiasi gani huwaga anatii mambo ambayo Mungu anayasema. Watu wengi huwaga wanatamani ya kwamba afunge awe na upako wa kukemea mapepo na kufanya miujiza, lakini muda huo huo hataki kutii mambo ya nani? Ya Mungu. Unaweza ukawa unajifungisha tu bure, unajihangaisha na njaa. Ukifunga lazima, Biblia inasema mfungo halisi ni ule ambao mtu anatiisha matakwa yake. Bwana asifiwe sana. Sasa naomba nizungumze mambo yafuatayo. Naam.
Kabla hujatoka hapo kwenye uaminifu, niulize swali.
Ndio.
Mimi nauliza hivi, kwa mfano mtu amesema ya kwamba wewe fulani utatoa kiasi fulani, alafu hujatamka ndani ya moyo wako, hujasema, yani hujafungua kinywa ukatamka mwenyewe, yani umewekewa kitu fulani ya kwamba utatoa kitu fulani, kwa mfano hauna hapo, utakuja kutoa au Mungu atakuandikia ya kwamba wewe sio mwaminifu, kwa mfano usipotoa.
Majibu ni mawili. Jibu ni ndio na jibu ni hapana. Kwa sababu gani?
Jambo la kwanza, jibu ni ndio. Kwa sababu gani? Ni ndio kwa sababu moja. Mfano, kanisa linaweza nichukulie tu mfano mwepesi, si hapa tuna ujenzi. Wakasema hivi, ujenzi labda unagharimu mifuko, labda nichukulie mfano tu mwepesi, natolea mfano mifuko 60. Alafu wakahesabiwa watu waliopo kanisani ni watu wangapi? 60, watu wakubwa wakubwa. Baada ya pale uongozi wa kanisa ukaamua ya kwamba ili turahisishe, kila mtu mmoja mmoja atoe mfuko mmoja. Na baada ya pale wakaja wakatangaziwa kanisa kwamba watu wazima wazima wote watoe mfuko mmoja mmoja, kwa sababu ni makubaliano ambayo tayari kanisa limekubaliana. Na Biblia inasema wanapokuwa watu wawili kwa ajili ya jina langu wanapopatana, na mbinguni inafanya nini? Inaandikwa. Wewe inabidi upambane kwa namna yoyote ili uweze kutimiza ile kitu ambayo imetangazwa. Ili inakuwa ni ndio, kwa sababu watu wa Mungu wanakuwa wamekubaliana kwa ajili ya kufanya jambo la nini? La kimungu. Lakini ni hapana endapo wewe hiyo ambayo uliopangiwa umepambana kwa nguvu zako zote na kwa namna zote ikashindikana, ili ukatoa kiasi fulani ukashindwa kufanya nini? Kufikia. Kwa Mungu hautaandikiwa ya kwamba wewe sio mwaminifu. Umefanya kutokana na uwezo wako. Maana yake ni kwamba ufanye mpaka kwenye uwezo wako wa mwisho wote, baada ya pale ushindwe kufikia, hapo Mungu ndo akuandikie wewe ni nani? Ni mwaminifu. Yaani mfano umepangiwa wewe Mama Yohana shilingi 20,000, ukafanya kwa uaminifu wako wote na kwa nguvu zako zote, ukaishia kupata shilingi elfu kumi na ngapi? Na tano. Usiimalizie ile 5,000, yaani imeshindikana kabisa, hamna namna. Mbinguni unaandikiwa wewe ni mwaminifu. Lakini endapo umepangiwa hiyo hela hujafanya chochote, ulipoitazama tu ukasema 20,000 ni kubwa sana, ukakaa. Baada ya kuja ile siku ukasema mimi walinipangia hela ambayo ni kubwa, afu hujatoa chochote, mbinguni unaandikiwa sio nani?
Hapo nimekubali. Kwa sababu gani? Unaweza ukapangiwa afu ukawa mjeuri ukasema kwamba mimi sitoi, afu hela unayo nyumbani.
Ndo maana yake, ndo maana nimesema sasa kwamba wewe ukipambana kwa uwezo wako ukatoa isifikie uliopangiwa, mbinguni unahesabiwa ni mwaminifu kwa sababu umepambana mpaka kwenye uwezo wa mwisho. Lakini ukiwa mjeuri wewe moja kwa moja baada tu ya kupangiwa, hapo Mungu lazima akuandikie ya kwamba sio mwaminifu. Si umenipata? Amina. Sasa kwenye swala la uaminifu mbele za Mungu, kwenye swala la uaminifu mbele za Mungu, naomba nizungumze maeneo matano ya kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Japokuwa kuna maeneo mengi, lakini mimi nimeamua tu nichukue haya matano kwa haraka haraka kwa siku ya leo. Ili uwe mwaminifu mbele za Mungu kuna mambo mengi, lakini mimi nimechukua matano. Sasa maeneo matano ambayo wewe unahitaji uwe mwaminifu mbele za Mungu kwenye haya mambo. Ukiwa mwaminifu kwenye haya mambo matano, hapo ndipo Mungu atakuhesabia ya kwamba wewe ni mwaminifu. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa uwe mwaminifu mbele za Mungu ni kwenye neno la Mungu. Kwenye neno la Mungu. Kwenye neno la Mungu. Unatakiwa uwe mwaminifu kwenye kila ambacho neno la Mungu limesema. Yaani maana yake kama Mungu amesema ya kwamba unatakiwa ufanye jambo fulani, unatakiwa ulifanye lile jambo sawa sawa na vile ambavyo neno la Mungu limekuagiza. Kama neno la Mungu limekukataza usifanye jambo fulani, usilifanye lile jambo. Watu wa Mungu nisikilizeni. Yaani ipo hivi, sasa hivi kuna kasumba moja inaendelea kwenye makanisa mengi ya Kikristo. Na kasumba hii ni mbaya kwamba kiongozi mkuu wa juu wa lile dhehebu au wa lile eneo anaweza akasema jambo fulani na watu wakalifuata, hata kama lipo kinyume na neno la Mungu, na wakasema ya kwamba kwa sababu kiongozi wetu amesema hivi, sisi tunafuata. Yaani hivi uwaga niseme kwenye uongozi, kwenye tafsiri ya uongozi, kama ningekuwa nafundisha na ni mambo ya uongozi, huwaga tunasema ya kwamba kiongozi ni mtu ambaye anatumia vipawa na karama yake kwa ajili ya kuongoza watu. Lakini kwenye mafafanuzi huwaga tunasema ya kwamba kiongozi mzuri ni yule ambaye anayeongozwa kwanza na Mungu. Yaani Mungu anamuongoza, anaiona njia ni ile. Baada ya pale, kwa sababu yeye ndo ameiona njia kwa kuongozwa na Mungu, anaanza sasa kuwashawishi hawa watu waanze kumfuata kuelekea kule ambako Mungu amefanya nini? Amemuonyesha. Ndio maana Musa aliambiwa ya kwamba mnatakiwa muende Kanaani.
Lakini njia mnayopitia mtapitia njia ya jangwa. Maana yake kumbe Musa njia ambayo alikuwa ameiona ilikuwa ni hiyo, wanatakiwa wafuate kila ambacho Mungu anachosema. Kwa hiyo sasa watu wa Mungu tunatakiwa tulitii neno la Mungu kiasi kwamba Mungu atuone ya kwamba sisi ni waaminifu mbele zake. Kwa hiyo wewe ili uonekane kuwa mwaminifu mbele za Mungu, inabidi utii kila ambacho neno la Mungu limesema. Daudi anasema kwenye Zaburi 119 mstari wa 11. Zaburi 119 mstari wa 11 anasema hivi, moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije nikakutenda nini? Dhambi. Kwa kumbe maana yake Daudi alikuwa na neno la Mungu moyoni kiasi kwamba hawezi kutenda dhambi. Maana yake ilipofika sehemu anatenda dhambi, aligundua neno la Mungu ameliondoa wapi? Moyoni. Kwa sisi tunatakiwa tuwe waaminifu mbele za Mungu kwenye kile ambacho neno la Mungu limesema. Na watu wa Mungu, Roho Mtakatifu ni mwaminifu kiasi kwamba hata kama wewe umesahau vile ambavyo neno la Mungu unatakiwa kulitii kwenye kesi fulani inayokuja kwenye maisha yako, kwa sababu maisha yetu yamezungukwa na kufanya uamuzi kila siku. Sasa kwa sababu inaweza ikaja kesi kwenye maisha yako ambayo unatakiwa uiamue. Sasa wewe unaweza ukawa umesahau au haujui. Roho Mtakatifu ni mwaminifu kukukumbusha hicho ambacho unachotakiwa kukifanya. Wewe ukiwa mwaminifu tu kumtii Roho Mtakatifu, utakuja tu ugundue siku moja kuna mtu atafundisha tu hilo eneo ambalo ulilomtii Roho Mtakatifu au uliloamua kumpinga. Roho Mtakatifu ni mwaminifu kiasi hicho kukukumbusha, maana Biblia imesema Roho Mtakatifu atakayekuja atatukumbusha mambo yote. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tutii neno la Mungu kila ambacho limesema. Na ndio maana ili wewe uonekane ni mzuri mbele za Mungu, muda mwingine mbele za watu unaweza ukaonekana, niseme ya kwamba ukaonekanaje? Watu wanatumia lugha hii japokuwa sio nzuri sana. Wanasema ya kwamba anajifanya yeye ndo mtakatifu sana. Hiyo lugha sasa hivi inaendelea sana sehemu nyingi. Yaani wewe ukilitii neno la Mungu vile ambavyo linavyosema, watu ukitaka kukupeleka hivi ukawarudisha, tunatakiwa tuende hivi ambavyo neno la Mungu linasema. Wanasema kwani wewe unajifanya ni mtakatifu sana. Na hapo ndipo imetokea hiyo concept ya kusema ya kwamba hakuna mtu aliye mkamilifu. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tutii kila ambacho neno la Mungu limesema. Ikitokea mtu yeyote anakutoa nje ya neno la Mungu, mkatalie. Sasa hapa nitatumia lugha ngumu sana. Yaani hata kama ikibidi ni mume wako au ni mzazi wako, akikutoa nje ya neno la Mungu inabidi usitii. Kwa sababu Biblia imesema hivi, enyi wake watiini waume zenu. Alafu na imesema enyi watoto watiini wazazi wenu, ila akasema katika Bwana. Alafu Yesu akaongea neno moja la ajabu sana, akasema hivi, sijaja duniani kuleta amani, bali nimekuja kuleta nini? Upanga. Nimekuja kumfitini mtu na mkwewe, sio mkwe na mkwe mtu, mtu na baba yake. Alafu anasema hivi, apendaye baba au mama au watoto au mke au mume au ndugu kuliko mimi, huyo afanye nini? Anistahili. Kwa ikifika hata mpaka kwenye kesi ya kutofautiana na ndugu zako kwa habari tu ya neno la Mungu, unatakiwa ulitii nini? Neno vile ambavyo linavyosema.
Kweli lawama kuliko hata.
Yaani unajua ukishindwa kutii neno la Mungu, unajua Yesu siku ya hukumu hatakuwa anahangaika sana kama vile ambavyo watu wanadhani. Yeye atakuwa anauliza tu neno la Mungu linasemaje? Linasema hivi. Wewe ulitii? Hapana. Kwa hiyo unakuwa unajihukumu wewe tu mwenyewe. Kwa hiyo tunatakiwa tulitii neno la Mungu vile ambavyo linavyotuelekeza.
Kama mimi kipindi kile cha usalama, yaani nilitoka mamangu atusalimiani, yaani tumefarakana, lakini sasa hivi sawa, yaani Mungu ameshasawazisha mambo yote. Sasa hivi tena huwezi hata
Na ipo hivyo. Na shetani anachokifanyaga, anafanya jambo ambalo anasababisha wewe akutenge na Mungu. Sasa na jambo mojawapo la ajabu, kuna watu walitii ile kitu ili kwamba wasikosane na wazazi wao. Wakaamua wakaenda wakakimbia, wakaenda wakaapishwa, wakapakwa na zile dawa. Wanaweza wakawa wanaendelea kuja kanisani, wanaimba wengine mpaka na kwaya. Kwenye ulimwengu wa roho wamekataliwa mpaka watubu kwa sababu ya hiyo dhambi. Sasa watu wanasemaga ya kwamba watu wengine watanionaje ndugu zangu? Yaani wewe tii neno la Mungu, na ndio maana aliyeokoka akaamua kunyoka vile ambavyo neno la Mungu linasemaga. Mara nyingi wengi wanasemaga wanajifanya, Anajiona yeye ndo mtakatifu. Hayo maneno huwaga yapo sana.
Sasa hivi watu ndo wanayatumia sasa hayo maneno ya kwamba wewe unajifanya mno ndio ni mtakatifu sana.
Kwa haya mambo tunahitaji tuwe makini. Jambo la pili ambalo ulikuwa umeuliza Mama Yohana ndio hili hapa, makubaliano ya watu wa Mungu. Unatakiwa uwe mwaminifu kwenye makubaliano ya watu wa Mungu, kwa sababu Biblia inazungumza ya kwamba watu wawili wanapopatana kwa jambo moja kwa ajili ya Mungu, hilo jambo linakuwa limeandikwa wapi? Mbinguni. Kwa maana yake, na ndio maana ukifuatilia kwa habari ya kanisa ya Matendo la Mitume, ukisoma ile sura ya pili ukianzia mstari wa 41 ukaendelea sura ya 3 yote ukaendelea sura ya 4 yote, ukianzia hapo kwenye Matendo sura ya pili mstari wa 41 na kuteremka, inaonyesha kuna jambo moja watu wa Mungu walikubaliana la kuwa na vitu vyote shirika, kwamba yani lile kanisa kwa sababu ndo kanisa lilikuwa linaanza, wakubaliana kila mtu ataenda kuuza kila anachoona ya kwamba hiki inauza, anauza, analeta miguuni pa mitume. Alafu baada ya pale mwenye mahitaji wanafanya nini? Wanagawiwa. Na Biblia inasema hamna mtu ambaye alizidi katika vitu wala aliyepungukiwa, kwa sababu watu wote walikuwa na vitu vyote shirika. Na Biblia inaonyesha kwenye Matendo sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza, mtu mmoja akapewa adhabu ya kufa aliyekiuka makubaliano ya watu wa nini? Wa Mungu. Anania pamoja na mkewe Safira wakauza kiwanja, wakaleta, wakakata hela kiasi fulani, afu nyingine wakaificha. Mungu akaamua kumuua yule mtu. Kwa nini? Mungu alikuwa anaonyesha jinsi gani ambavyo yeye ni mwaminifu kwenye mambo ambayo mnayokubaliana kama watu wa Mungu. Ndio maana sasa hivi kuna jambo moja la ajabu linaendelea kwenye makanisa. Unaweza ukasema hivi, sasa hivi tuna mfungo watu wa Mungu labda na kibaya zaidi sasa, ili jambo linaanzia kwenye uongozi wa makanisa sehemu tofauti tofauti. Unaweza ukasema hivi, sasa hivi tuna mfungo labda wa siku 3, masaa 12 12. Alafu wanatangaza tu, wanasema tuna mfungo wa siku 3 masaa 12 12, alafu wanaishia hapo. Hawatangazi kanisani tunakutana saa ngapi kuomba, ni kimya hivyo hivyo, kila mtu utajijua wewe mwenyewe. Alafu baada ya pale Jumapili tunaambiwa tulete sadaka ya kushukuru, tulikuwa tuna maombi. Alafu hatukuambiwa tunakutana saa ngapi kanisani. Hatujui nani alifunga nani hajafunga. Kiukweli ukitangaza mfungo inabidi useme ya kwamba tunafunga labda Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Tutakuwa tunakutana saa 8 kamili kanisani kwa ajili ya kujifunza neno na kuomba. Ni lazima tutangaze muda wa kukutana ili tujulikane ya kwamba nani amefunga na nani hajafunga. Na kama mtu hajahudhuria kanisani kwa mjibu na taratibu, anatakiwa atoe taarifa kwa uongozi wa kanisa kwamba mimi nimefunga ila sitafika kwa sababu ya ratiba fulani, au sijafunga kutokana na ratiba hii na hii. Sasa mtu anakiuka na baada ya pale hatoi taarifa yoyote, na akija Jumapili anashika maiki na kuimbisha. Mbinguni jina linafutwa ukishindwa kuwa mwaminifu kwenye makubaliano ya watu wa Mungu.
Hiyo ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watu wa Mungu tuwe waaminifu. Tuwe waaminifu. Lakini jambo la tatu, uwe mwaminifu kwa sauti ya Roho Mtakatifu. Uwe mwaminifu kwa sauti ya Roho Mtakatifu. Kwa maana ya kwamba kila aliyeokoka anatakiwa ajae Roho Mtakatifu, alafu baada ya pale ajawe na Roho Mtakatifu, alafu awe anatumiwa na Roho Mtakatifu, na mwisho awe anaongozwa na Roho Mtakatifu. Unapoongozwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakuwa anazungumza na wewe. Sasa ili uonekane wewe ni mwaminifu mbele za Mungu, inabidi uwe mwaminifu kwa sauti ya Roho Mtakatifu. Kwa maana ya kwamba kila ambacho Roho Mtakatifu anachokuambia inabidi ukitii.
Amina.
Na ndio maana kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 30 anasema ya kwamba wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anahuzunishwa baada ya watu kumpinga au kukataa maongozi yake. Mchungaji mmoja akasema hivi, watu wengi kanisani wamefanikiwa kujaa Roho Mtakatifu na kuanza kunena kwa lugha, ila wamefeli kwenye kuongozwa na Roho Mtakatifu. Maana kanisani wanajaa mpaka wananena kwa lugha, wanaomba, wanafanyeje, Lakini inapofika kwenye ishu ya Roho Mtakatifu anakuambia fanya hiki, hawataki kutii. Unajua Roho Mtakatifu anaweza akawa anakufundisha mambo na nakukataza hiki usifanye. Inawezekana ni jambo lingine tu la kawaida, ila wewe anakukataza ili usilifanye. Ila kwa sababu watu ni wabisha, anaamua kukataa. Sasa unatakiwa uwe mwaminifu kwa sauti ya Roho Mtakatifu. Wewe unaweza ukasema hivi, mimi nitafunga wiki hii labda Ijumaa. Ukaamka Jumanne, Roho Mtakatifu anasema leo ni kufanya nini? Ni kufunga. Anasema tu sauti ya ndani ya upole, wewe ukagoma. Ukasema ninasubiria lini? Ijumaa. Pale umempinga nani? Na umemhuzunisha. Unatakiwa uwe mwaminifu kwenye sauti yake. Uwe mwaminifu. Kuna mtu mmoja alishindwa kuwa mwaminifu kwenye sauti ya Roho Mtakatifu kupitia ndoto, ikamsababishia kifo. Alikuwa anadaiwa madeni. Baada ya pale siku hiyo akasema kesho nitaenda kwenye mnada fulani nikauze nguo niwalipe wanaonidai maana wananisumbua. Akalala, akaota amesafiri na gari limeenda limeanguka, amekufa. Anajiona wamembeba kwenye jeneza. Akaamka, akashtuka, akakemea. Akajua ni roho ya mauti. Alipolala, alipoamka akakemea. Akalala, akaota vile vile. Akaamka tena akalala, akaota.
Vile vile.
Yeye hakugundua ni Roho Mtakatifu anamwambia usiende hii safari na ajali, alikuwa anataka amuokoe. Ni mbishi. Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Alikuwa bado anamvuta. Akaenda stendi, kituo cha kwanza cha daladala. Gari lilikuwa linapaki, alipofika tu yeye likafunga mlango. Akaenda kituo kinachofuata, gari likajaza, alipofika tu yeye likafunga. Bado hajagundua tu. Alipofika kituo cha tatu, tunasemaga Roho Mtakatifu anasizi, anakuchoka sasa. Amekuonyesha ndoto mara tatu, ametumia matukio ya kawaida ya maisha, gari limefungwa mara mbili, uelewi, akamwacha. Akaingia kwenye gari, mpaka wale kwenye gari walikuwa wanamshangaa. Wewe mama, mbona kule gari lilikuwa limejaa ukazuiliwa? Maana gari lilikuwa ni lile lile. Mbona bado unafuata, una nini? Kwa yule konda alishangaa. Yule mama akaendelea. Gari lilitembea likafika kwenye mteremko fulani. Kulikuwa kuna mteremko huku, kuna shimo moja la ajabu sana kwenye mlima. Na huku kuna shimo, gari likakosea likapita kwenye lile shimo. Wanasema damu zilimiminika kama maji. Hapa hapa Tanzania, mkoa wa Mbeya. Na yeye yule mama akafanya nini? Akafa. Ila Roho Mtakatifu alikuwa amemwambia tii. Na kuna watu wengi muda mwingine amtii Roho Mtakatifu, mambo mengine yanaenda vibaya. Ukiacha kumtii Roho Mtakatifu lazima tu kuna madhara ya kupate. Jambo lingine ambalo unatakiwa kuwa mwaminifu mbele za Mungu, uwe mwaminifu wakati wa majaribu. Uwe mwaminifu wakati wa majaribu. Kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 10 anasema hivi, najua umaskini wako, yani na kila mahangaiko ulionayo. Ila anasema hivi, uwe mwaminifu mpaka kufa, na mimi nitakupa taji ya uzima. Kwa hiyo kipimo cha uaminifu ni mpaka kufa. Unasikia Mama Yohana, akija mtu akashika bunduki akakunyoshea hivi, akasema chagua moja, mkane Yesu ili uwe mzima, au nikutandike bunduki mkubali Yesu. Ukimkana Yesu akaahirisha kukupiga bunduki, ukienda mbele za Mungu na hukumiwa jehanamu. Huwezi kusema ya kwamba nilitishiwa bunduki, maana kipimo cha uaminifu ni mpaka kufanya nini? Maana kuna watu walichinjwa kwa ajili ya Yesu. Kwa mtu akikutishia bunduki hivi, mkane Yesu, unatakiwa usimkane Yesu hata kama akukupiga nini. Hicho ndio kipimo cha uaminifu. Uaminifu kwenye majaribu. Unajua kuna muda mwingine kuna majaribu yanakuja madogo madogo kwenye maisha yetu yanatushinda kwa sababu ya kushindwa kuwa waaminifu mbele za Mungu. Unatakiwa uwe mwaminifu mbele za Mungu hata kama jaribu limegharimu kiasi gani. Wewe kaa upande wa Mungu. Wewe kaa upande wa Mungu. Wanafahamu wale ambao kipindi hicho mimi naokoka, nilitaka kufukuzwa nyumbani na babangu. Kisa tu nimekaa upande wa Mungu. Na babangu mnamjua ameokoka na ni mzee wa kanisa, alikuwa mzee wa kanisa kipindi hicho. Ila akaniambia nitakufukuza. Sasa unaambiwa unafukuzwa na mzee wa kanisa. Kisa mambo ya Mungu. Alafu yeye ni mzee wa nini? Ndio unatakiwa sasa ujue uaminifu. Unaweza ukakugharimu hata kama wapendwa wao wanaokuzunguka wakoje. Unaweza ukawa mwaminifu kiasi kwamba hata mchungaji wako hata nani yako anaweza akakuchukia.
Ni kweli.
Na jambo la mwisho kwenye uaminifu tutakuwa tunamaliza. Uwe mwaminifu kwenye ahadi za Mungu kwako. Ahadi za Mungu kwako. Kitabu cha Wakorintho wa pili. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 19 na wa 20. Anasema hivi: maana mwana wa Mungu Kristo Yesu aliyehubiriwa katikati yenu na sisi, yaani mimi na Silwano na Timotheo, hakuwa ndio na sio, bali katika yeye ni ndio. Maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amini, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Yaani ahadi zote ambazo Mungu amezisema kwetu ni ndio, haipo hata moja ambayo ni hapana. Kwa hiyo inabidi uamini ahadi za Mungu kwenye kiwango ambacho ufike sehemu ugeuke kuwa mwaminifu kwenye hizo ahadi. Yaani hivi, kama Mungu alikwambia hivi, nitakubariki, inabidi uwe mwaminifu kwenye hiyo ahadi, usigeuke hata kama jambo gani litokee. Kama Mungu alikwambia nitakuinua kwenye utumishi, inabidi ung'ang'ane hapo hapo mpaka ifike sehemu Mungu abadilishe mambo. Kama alikwambia Mungu atageuza ndugu zako wanaokuzunguka, inabidi uwe mwaminifu kwa Mungu hapo hapo bila kugeuka. Kuna mtu mmoja ni wa ajabu sana, niliwahi kusikia ushuhuda wake. Alikuwa ni mwanaume ameokoka. Baada ya pale mke wake alikuwa hajaokoka. Mungu akamwambia huyo mwanaume, unatakiwa uwe mwaminifu. Alipogundua yule mama kwamba walokole hawapigagi, akaanza kumfanyia vitimvi. Anarudi nyumbani amechelewa, afu amelewa. Na kwa mjibu wa Biblia, kama unakaa na mwanaume ambaye hajaokoka au mwanaume anakaa na mwanamke ambaye hajaokoka, amekubali kukaa naye, haruhusiwi kumfukuza. Sasa wakaendelea kukaa kwenye ile ndoa, mwanamke akaendelea kufanya vituko, anarudi kila siku amelewa. Hasa mwanamke ambaye anatakiwa akupikie ndo anarudi amelewa. Na Mungu amemwambia mwanaume usichomoe hii kitu, hautoki. Akaendelea kuwa mwaminifu. Unajua kuwa mwaminifu huku ukiwa ni mwanaume mbele ya mke wako, yaani kwa lugha ya kidunia ni sawa na kunyanyaswa hivi. Lakini ukweli ni kwamba alivumilia mpaka ilifika sehemu Mungu akamwambia hivi, yaani yule mwanamke alikuwa mpaka siku nyingine anakuja amelewa, anakuja na walevi wenzake wanasukumana huko. Anakuja amelewa, anakuja anaanguka kwenye kitanda mpaka anatapika na mapombe yake. Mwanaume anaamka anachukua zile shuka anaanza kufua. Uaminifu, Mungu anataka uaminifu. Mpaka siku Mungu akaona uaminifu umefika kwenye kiwango cha mwisho, akamwambia funga maombi, nenda mlimani kamwombee mke wako. Alafu mwambie hivi, naenda kuomba kwa ajili yako. Alipofunga tu huyu mwanaume akamwambia naenda mlimani kukuombea kwa ajili yako. Alipoenda tu Mungu akamtandika huku nyumbani huyu mwanamke, akakimbilia kanisani kwenda kuokoka. Alafu akageuzwa akawa mpole kiasi kwamba hata mume wake akikohoa tu mwanamke anakuja anapiga magoti, unasemaje mume wangu? Ila imeanzia wapi? Kwenye uaminifu, kwenye ahadi za Mungu. Maana alimwambia nitamgeuza mkeo. Sasa je, umekuwa mwaminifu kwenye ahadi za Mungu kiasi gani? Yaani wewe mama Yohana, inabidi uombe mpaka Yohana arudi tena kanisani vizuri. Yaani uwe mwaminifu kwenye ahadi za Mungu zile alizokuambia. Yaani mpaka ifike sehemu wote mwanze kuongozana kuja kanisani. Yohana alikuwa na upako sana, ni mtumishi wa Mungu mzuri, ila sana siku hizi ameacha kuja kanisani. Kwa hiyo wewe unatakiwa mwaminifu kwenye ahadi za Mungu. Uombe mpaka wanasemaga hivi, mpaka mwamba utoe maji.
Kwa mfano mimi nitoe nani shuka. Sasa hivi si niko nani? Nafanya kazi machimboni.
Unanielewa? Sasa hivi.
Tulianzisha sasa moja machimboni, asubuhi tunaenda kuomba na jioni saa 2 tunaomba tunaenda kulala. Ikafika wakati yani ikaanza kuchoma hela mpaka hela zote nikamaliza ndani, halafu nina mtoto yaani mpaka unakosa na hela ya kula, na kanisani tunaenda kuomba. Kwa hiyo nasema kwamba uvumilivu huu, yaani nimelia mpaka kuchoka, yaani mpaka nikafika sehemu ya mwisho kabisa nikasema, mpaka nikaenda kabisa kanisani nikamwambia Mungu hivi, Mungu, kama umenipangia mimi kuwa maskini sina jinsi, ila kama hujanipangia kuwa maskini utanibariki. Yaani nimetosha kabisa. Siku hiyo hiyo niliyomwambia Mungu nilikuwa na mzigo, Nimeenda kusaga nikapata 300,000. Yaani mpaka nikashangaa, nikasema kumbe Mungu kufikia mwisho yeye ndo anaanzia hapo.
Na Mungu waga yupo hivyo. Yaani anataka uwe mwaminifu mpaka ifike sehemu ule ujanja wako wote wa akilini uweke pembeni, afu mtegemee Mungu.
Kuishi.
Kwa sababu mara nyingi muda mwingine, unajua Mungu sio kwamba hawezi kutubariki kwenye haya mambo ya maisha moja kwa moja, anaweza akafanya. Ila anachotaka ni kwamba Mungu ifike sehemu mtegemee kiasi kwamba akili zako zote zimeshindwa.
Shida.
Baada ya pale uweke tumaini kwa Mungu, ili Mungu akifanya usiseme ya kwamba hapa ni elimu yangu ni ujanja wangu, ila ni Mungu tu. Hicho ndio kiwango ambacho Mungu anatutaka.
Na hiyo ni kweli kabisa, kwamba yaani Mungu mpaka ufikie kabisa kwamba mimi hapa siwezi.
Sasa watu wengi Mungu anaonaga akili za huyu nikimbariki haraka haraka ataanza kujivuna. Lakini japokuwa mtu akifanikiwa kulijua ili akakomaa mapema, Mungu anaweza asikupitishe huko kote, akakubariki moja kwa moja kwa sababu ya vile ambavyo umeamua kujiweka kwake. Ila akikuona ya kwamba una akili kwamba hapa inabidi kuna mambo mengine hayaruhusu tu ili aweze kututengeneza. Na jambo moja la ajabu Mungu amelifanya kwenye neno lake, ameamua kuchagua njia ya mateso na majaribu kuwakamilisha watakatifu. Yaani kila aliyeokoka ni lazima apite wakati fulani wa jangwa ili Mungu aweze kukutengeneza. Kwa hiyo tunatakiwa tuziamini ahadi za Mungu kwenye kiwango cha kufika kugeuka kuwa waaminifu, ili kiasi kwamba pasiwepo na jambo lolote lile ambalo linaweza kututoa kwa Mungu. Kwa hiyo tuwe waaminifu kwenye neno la Mungu, tuwe waaminifu wakati wa majaribu, tuwe waaminifu kwenye sauti ya Roho Mtakatifu, kwenye yale ambayo kama kanisa au watu wa Mungu tunakubaliana, lakini pia kwenye ahadi za Mungu, bila zile ambazo sasa Mungu amesema na wewe moja kwa moja na zile ambazo zimeandikwa kwenye neno la Mungu. Uwe mwaminifu kwenye hizo, haijalishi kuna jambo gani limetokea. Tukifikia kwenye hicho kiwango cha uaminifu, kuna baadhi ya mambo kwenye maisha yetu hatutahangaika. Mungu atayafanya kuwa mepesi. Watu wengi Mungu anashindwa kuwabariki kwa sababu anashindwa kuwa waaminifu. Mfano, mtu anaweza akawa anafanya sehemu fulani, baada ya pale anatamani au anapata faida ya shilingi 2,000 1,000 kwa njia za ujanja ujanja, za kuiba. Waingereza wanasema crooked ways, za kona kona. Sasa wewe ukiwa tu na wazo la kwamba nifanikiwe kwa njia za kona kona, Biblia inasema hivi, ukiwa mwaminifu kwa dogo, utakuwa mwaminifu hata kwa yaliyo makubwa. Maana yake Mungu akiwekeza kitu fulani ndani yako, anatamani kwenye hicho kidogo uone uaminifu. Baada ya pale anakupandisha. Ndio maana ya lile neno linalosema hivi, aliye na vingi ataongezewa, halafu asiye nacho hata kila anachozaniwa nacho atanyang'anywa. Maana yake Mungu amekupa hatua fulani ya vitu fulani ndani yako. Ukiwa mwaminifu kwenye vile vitu, Mungu anakuongezea kitu kingine. Lakini ukishindwa kuwa mwaminifu kwenye hilo eneo, Mungu anaondoa hata kile alichokupa. Unaanza mwanzo, anategemea tena uone uaminifu kwenye kile ambacho Mungu amekupa. Kwa muda mwingine tunajifelisha kupata mambo makubwa kutoka kwa Mungu kwa sababu ya kushindwa kuwa waaminifu mbele za Mungu. Ukweli kabisa usiopingika, hata kama ukikusanya kanisa lote mahali tofauti tofauti, hata hapa ukiwauliza watu wangapi kabisa kwa mioyo ya uaminifu kutoka ndani bila kudanganya, huwaga hawatafuti hela za kona kona bila kuiba, unaweza ukashangaa. Unaweza ukashangaa. Kuna mtu anaweza asiamue kuiba, ila akaamua kutumia njia iliyopinda pinda ili kwamba ajipatie faida. Lakini Biblia inakataa, inasema kwenye Isaya, atakayemuona Bwana ni nani? Ni yule ambaye anayekataa faida inayopatikana kwa dhuluma. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe waaminifu mbele za Mungu kwa gharama yoyote, ili tuweze kukutana na baraka za Mungu, lakini pia tuweze kuurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu atubariki, na omba tusimame tumshukuru Mungu.